Angalia Al Kheri Online TV.
Sina mengi zaidi, kwanza kupongeza hadhara nzuri kama hii iliyopendeza, iliyokuwa na nuru kubwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La pili, jamani wakina mama, swala, kuswali, kusoma Qurani. Ukhti Ubaida tumemsikia hapa amezungumzia uporomokaji wa maadili. Sasa tusimame sana katika kusoma Qurani tukufu. Tusome Qurani tukufu sisi wazazi. Asiyesoma akasome. Kama binadamu yoyote ni Muislamu, ametoka katika mifupa ya Kiislamu, tunaomba akasome. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipopewa utume, kabla ya kitu chochote aliambiwa asome, na umri wake ni miaka 40. Sio ni wale watoto tunawasomesha sasa hivi wakiwa na umri kuanzia miaka 5 kwenda mbele. Si tunajua jamani? Mimi kila ninapokwenda nakutana na watu tofauti tofauti, nasema kusoma. Kutokuwa na imani ya kitabu chako cha Qurani. Usiposoma ukamjua mtume ni nani, huwezi kujua kama kuna malaika. Usiposoma huwezi kujua kitu chochote chenye maadili yetu ya kwa sababu nguzo zako tano ndio maana wakina mama wa Kiislamu wanaingia katika madrasa wanatoka. Wakina mama wa Kiislamu wanaingia kwenye taasisi na Kiislamu wanatoka, wanaenda kuangalia kuna pesa. Sio ndivyo jamani? Kama kuna pesa ndiyo ataendelea, kama hakuna pesa hawezi kuendelea kufanya mambo ya dini. Inna lillahi. Hawajui thamani ya viongozi wetu wa dini, wanaume na wanawake. Wanajua viongozi wa serikali, au sio jamani? Heshima ya ustadhati hawajui, heshima ya ukti hawajui, heshima ya maalumat hawajui, heshima ya amira hawajui. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa sababu hatuna ilmu ya dini ndio maana hatujui viongozi wetu wa dini. Heshima ya kiongozi hawajui. Mufti wetu wa Tanzania anapofika mahali, Ukhti Ubaida alikuwa anatoa mawaidha, watu wanapiga kelele. Tutaelewa. Na wakati tumeambiwa maulidi ni katika mawaidha tosha ya kujifundisha vitu mbalimbali. Maulidi ni kitu ambacho tunakuja kupata ilmu ya kujua kusoma Qurani na kuswali na kumjua Mtume Muhammad katika barzanje. Anaelezewa Mtume Muhammad maisha yake, kila kitu katika kila mlango. Tukinyamaza tukatwii amri ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye tumekuja kumswalia, kuja kumsherekea, kuja kumpenda mtume, wallahi tukitoka hapa tunatoka na thawabu chungu mzima. Kesho sisi ni watu wa peponi kwa ajili ya maulidi ya Mtume Muhammad tu. Lakini sisi tunafanya maulidi kama fashion. Outing hii ni outing ya kujuana, ni outing ya kumjua Mtume Muhammad, Ni outing ya kupata moyo wa kumsoma Mtume Muhammad na kumjua Mtume Muhammad na kumpenda Mtume Muhammad na kumlilia Mtume Muhammad na kumfurahikia kwa yale aliyotuletea mazuri. Sisi ni watu tumepewa neema kubwa sana ukiwa Muislamu. Twendeni tukasome. Twendeni tukasome. Twendeni tukamjue Mtume jamani. Twendeni tukajue kitabu cha Qur'ani kilichoshushwa kwa aya ya kwanza iliyoanza na maneno ya Ikra. Tumeambiwa tuiache dunia, tuitafute akhera yetu. Tuiache nini? Dunia. Leo mkiambiwa kuna makongamano ya dini hamtaki, kwa sababu hakuna nauli, hakuna pesa, hakuna basi. Ujui hatua yako moja uliotoka nyumbani kuja kwenye maulidi ya Mtume Muhammad, thawabu ulizozipata hazihesabiki. Hal kadhalika ukienda kwenye makongamano, swala unaswali sehemu yoyote time inapofika. Kwa mwanamke sio lazima kwenda msikitini. Leo tumekuwa hatupendi Qur'ani yetu, hatupendi maamrisho ya Mtume. Leo tukiambiwa Bi Khadija ameleta nini katika ulimwengu huu, ameacha alama gani katika ulimwengu huu, hatuwezi kusema kwa sababu hatujamsoma Bi Khadija. Alama kubwa katika Uislamu wetu. Waliopambania Uislamu hawakujali pesa, hawakujali chochote, wao walijali pepo ya Mwenyezi Mungu na wao wapate. Mkiambiwa wanawake wangapi ambao wamehesabiwa pepo bila hesabu, hamuwajui, hamujui Bi Fatuma mtoto wa Mtume Muhammad kafanya nini. Kuna siku kuna bwana ametoka kwenda kumuomba msaada Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, sina kitu, lakini mfate Bi Fatima atakusaidia. Amekwenda kwa Bi Fatima, Bi Fatima naye hakuwa nacho, lakini alimpa mkufu wake wa dhahabu wenye thamani kubwa. Baba kishatoa, akamwambia nenda kauze uweze kukimu mahitaji yako. Anafika njiani, kama hajakutana na Saidina Ali, Saidina Ibrahim anamwambia una nini? Akamwambia nilikuwa na shida, nimeenda kwa Mtume, Mtume kanielekeza kwa Bi Fatma, Bi Fatma kanipa amana hii nikaiuze iweze kunisaidia. Shilingi ngapi? Kiasi kadhaa. Akachukua ile pesa akampa, akachukua mkufu akamrudishia Bi Fatma. Takbir. Ametoa kwa moyo wa mapenzi ya baba yake na kumstiri baba yake. Mtoto gani leo anaweza kumstiri mzazi wake? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini tukiwa wazazi wema kwa watoto wetu, tunawapeleka madrasa kwa mapenzi ya kuijua Qur'ani na kitabu cha Qur'ani, tutapata watoto kama Bi Fatima. Tukiwa tunawasukuma siku za likizo kama hizi waende madrasa wakafanye fujo kwa walimu huko waweze kubebana na watoto wetu, sisi huku tunakula raha, basi tutapata watoto wabaya. Ndio wale wavuta bangi, ndio wale wacheza vigodoro, ndio wale wanaofanya kadha wa kadha wa kadha wa kadha, na ikapelekea maadili yanaporomoka. Na ndio maana mama yetu Rais wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kitu kikubwa sana kama mzazi anapiga kelele na mmomonyoko wa maadili. Sisi wakina mama tunamsaidia nini mwanamke mwenzetu? Sisi tunakaa vibarazani kupiga habari za masherehe ya kidunia, tunakaa vibarazani kusutana, tunakaa vibarazani kuelezana mambo ambayo kesho hayana pepo na sisi. Jamani, Mufti wa Tanzania amesema jitambue, badilika, wacha mazoea. Tujitambue kina mama na mmomonyoko wa maadili na kusoma Qur'ani. Tumeambiwa alimu kulukumuddin, amkeni nendeni mkajifunze dini. Sisi tukijua ilmu ya Qur'ani, watoto wetu tutawapeleka kwa furaha kwamba wakamjue mtume na watatuzika.
Leo mama anapotaka kuingia katika kujifungua, anapomaliza nifasi yake anaitwa shekhe, na tuna maukti, tuna maustadhat, aje kumtia maji. Akimaliza siku hajui anapika na anafanya hivyo hivyo. Nimetembelea sehemu mbalimbali, nimekuta wakina mama wengi hata kujitwaharisha hawajui. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunakwenda wapi? Tunataka mwisho gani? Jamani, tujitambue, tubadilike, tuache mazoea na tupendane, tusaidiane. Ukti amezungumza zamani, malezi ya zamani na malezi ya sasa. Zamani mtoto kama mimi sinajiona mtu mzima, nishafika kuwa kila kitu najitegemea, lakini kwa baba na mama bado mtoto mdogo. Kama sijaolewa sitoki nje, kama sijaolewa siwezi kufanya yale ninayoyataka mimi bila ridhaa ya wazazi. Lakini leo mtoto akifika miaka 15, hajafika 15, tayari yeye yuko juu ya mzazi. Inna lillahi. Tunakwenda wapi? Tunapelekana wapi? Jamani, wakina mama, njooni jumuiya ya wanawake wa Kiislamu JUAKITA iliyokuwa chini ya BAKWATA. Hii ndiyo taasisi mama, iko mpaka katika katiba ya serikali ya CCM. Jumuiya ya wanawake inafundisha maadili kwa wazazi na watoto, inaangalia wajane, inaangalia mayatima, inasaidia kuinua uchumi wa mwanamke wa Kiislamu kibiashara kwa kupewa mikopo isokuwa na riba kutoka benki ya CRDB inaitwa Imbeju. Tunataka wakina mama wasilale, wawe kama Bi Khadija mke wa Mtume Muhammad. Tufanye kazi, tusaidiane na waume zetu. Waachieni waume waoe, wawe na wake 10. Maana kuoa kwa mwanamme ni faraja ya mwanamke. Utaweza kufanya kazi yako vizuri, hutopata kushikwa wala hutopata gubu. Nyie mmekazana, hamtaki suna za Mtume, mnakataza waume zenu wasioe, mnakwenda mpaka kwa mawitch doctor. Kwa nini? Na wakati hii ni suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbona wenzenu walikuwa wanapendana? Kuweni kama Bi Asma hapa, mke wa shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, anawapenda wake zake. Wake wenziwe anawapenda. Uongo? Mnanuna na anashakizia tena. Yeye ndo anakuwa fitna mmoja kumkataza mwanawe. Mi bibi yangu alipeleka nani, alitengeneza sanduku la mke mwenziwe. Anaenda kuolewa, anamtayarishia mume wake kanzu. Kwani unafikiria hakuumia pale? Kafata suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tufate suna za Mtume, lakini kwa sababu ya ilmu hakuna. Kuna ukti mmoja alikuwa anatangaza kama ninavyotangaza leo, watu waolewe, watu wakubali kuolewa, wakubali ukewenza. Akatokea mtu akasema mimi ni mke mwenzio, alizimia pale pale.
Unaangalia Al Kheri Online TV.